Wakulima wa mahindi katika kaunti za Kericho, Bomet na maeneo mengine yanayozalisha mahindi katika eneo la South Rift wanatarajiwa kunufaika na aina mpya ya mbegu za mahindi iliyobuniwa ili kuongeza uzalishaji na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza mjini Kericho, mkuu wa ukaguzi wa ndani katika kampuni ya Kenya Seed, Leonard Kibet, alisema kampuni hiyo imefanikiwa kuunda aina mpya za mbegu za mahindi inayojulikana kama H533. Kibet aidha alieleza kuwa mbegu hiyo ilibuniwa kutokana na mabadiliko ya mfumo ya hali ya hewa ambayo yameendelea kuathiri uzalishaji wa mahindi katika sehemu mbalimbali za nchi. Aidha alisema hatua hiyo inalenga kuwasaidia wakulima kuongeza uzalishaji licha ya changamoto za ukame na mvua zisizotabirika.
We have three ecological zones. We have the highlands, the medium, and the lowland. And as we speak, this region, the Kericho and its surrounding areas, are well captured in all those varieties. And we always ensure that we want to produce the best variety that is high yielding, resistant to pest and also resistant to diseases. And as I had mentioned, we have our best variety that we produce, that is H533, that is a year old, and it is doing very well, producing around 40 to 50 kilos per acre, 40 to 50 bags per acre. And that is one of our premium products that we are really telling our farmers that they should be able to really rely on it. On top of that, we continue to have our other varieties there, H6213, 614, 533, 520. All those varieties are excellent with this region.
Na tushaanza kupangia msimu unaokuja wa upanzi na uendelezi wa biashara. Kenya Seed yaendelea kutoa mbegu ya kuaminika, mbegu ya halisi, top quality seed ndio tunasema. Na mwaka huu tunaingia mwaka wetu wa 70, 70 years anniversary, na tungependa kusema hiyo miaka 70 tumeweza kuishi kwa sababu tunasikiliza vile wakulima wanasema, vile wateja wetu wanasema, na tunawasiliana nao kwa njia mbalimbali.
Huku vijana wengi katika eneo